Subscribe Miujiza TV.
Alright, Mtanzania, una hali gani? Hujambo, natumaini uko poa. Mimi naitwa Dickens Sazan Ngorongo na hii ni Miujiza Television, na nikwambie ni miongoni mwa televisheni bora za kimtandao ambazo zinafanya vizuri zaidi Tanzania. Na leo niko Zakhem bado nikiendelea kupiga story nyingi nyingi na baadhi ya watu, lakini hapa nimefika dukani kwa mdada mrembo mzuri ambaye tena kuzungumza naye machache. Unaitwa nani mdada?
Naitwa Ruthi kutokea Zakhem Mbagala.
Au sio? Unajisikiaje saa hii?
Najisikia vizuri.
Karibu sana mbele ya screen za Miujiza Television.
Asante, karibuni na nyie.
Asante sana. Kuna story hapa hivi nataka tujadiliane kidogo. Mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza sasa hivi kudhibiti mmomonyoko huu. Unafikiri mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya watu especially wasanii wetu wa Kitanzania, kwa mfano tukimchukulia watu wamekuwa wakimzungumzia Yammy, namna ambavyo ana dress, kitovu anakiacha nje kila mara, shanga zikiwa zinaonekana hivi, unafikiri hii haiathiri chochote katika maadili hasa kwa watoto zetu wadogo wadogo hawa ambao wanakuwa?
Inaathiri, yani inaathiri kwa sababu kwanza sio msanii wa kwanza yeye. Na yeye kashawakuta wasanii wengi tu. Na tukimchukulia mfano huyo bosi wake Nandy ni msanii mkubwa, lakini yeye hawezi kuvaa mavazi kama anayevaa mdogo wake ambaye amemuingiza kwenye lebo ya muziki.
Au avai kwa sababu ni mama nini sasa hivi? Manake mama sasa hivi labda kitovu we.
Hapana, sio mama. Hata alivyokuwa vile mdogo mdogo Nandy alikuwa pia sijawahi kumuona mimi akivaa mavazi kama yale anayevaa Yammy. Kwa hiyo yani Yammy alivyoingia kwenye muziki ni kama vile yani ameingia sijui awe superstar kwa haraka, hatuwezi kufahamu labda yani yeye alivyojiweka, labda kwa vile alivyojiweka akae kitovu wazi, labda apate umaarufu kwa haraka, anajulikane kwa haraka, hatuwezi kujua, labda ndo alivyojiwekea kwenye akili yake. Lakini mimi pia kwa ushauri wangu kama dada yake ni mshauri tu kwamba ni vile anavyovaa, anavyojiweka, ni mavazi anajiachia kitovu wazi, kwanza sio vizuri. Kwanza kwenye maadili, kwanza kwenye maadili kama yeye ni Muislamu pia. Anavyovaa vile anachia kitovu wazi, anadhalilisha dini yake. Na hata vile watu wanavyomuongelea pia, yani anafanya kama asikii kwa sababu kashapata hela. Kwa hiyo unajua mtu akishashika hela chochote unachomwambia yeye asikii. Lakini sio vizuri pia vile anavyojiachia. Ni msanii ndio, hatukatai, lakini mavazi, kuna mavazi ya wasanii ambayo hauwezi kuonyesha viungo vyako vya mwili, haswa haswa kitovu, zile shanga ni za kuvaa ndani, lakini unazionyesha mpaka nje kwamba mimi navaa shanga. Sio sifa nzuri kwa kweli.
Sasa ni kipi ambacho wewe unakiona kuna namna watoto zetu wanaathirika nyumbani wanapokuwa wakitazama miziki hii ya Bongo Flava na namna ambavyo wasanii wamekuwa wakivaa au kudress wenyewe wanasema?
Ndio inaathiri kwa sababu mimi naweza nikawa na mwanangu amemwona Yammy amevaa vile, ameachia shanga nje na kitovu nje. Kesho kesho kutwa anaweza kaniambia, mama, leo tunaenda beach, naomba nivalishe kama ule msanii fulani. Nitamwambia msanii gani mwanangu? Ataniambia yule yule, niweke mziki ule. Nikishamwonyesha ataniambia mwanangu nivalishe ile alovaa dada yule kiunoni, nivalishe vile, niachie huku tumbo langu. Unaona nishamwathiri. Kwa hiyo mimi ninapopita na yule mwanangu njiani naonekana mimi mama yake ndo sina maadili. Kumbe kaiga kutoka kwa nani? Kwa msanii avae vile. Kwa hiyo sio vizuri.
Jamani, mmelisikia neno la dada Luthi kwamba sio vizuri kile ambacho kinaendelea. Wasanii wanapaswa wa dress vizuri, watengeneze mazingira ambapo maadili ya Kiafrika hayawezi kuharibika. Neno lako la mwisho sasa kwa watu hata ambao sio wasanii, wapo wengine wanavaa hivi mitaani kwetu na bado wanaleta taswira mbaya. Neno lako ni lipi?
Neno langu ni kwamba yani we mwenyewe tunatakiwa ujikubali. Sio ukivaa mavazi yani ya kuonyesha viungo vyako ndo kwamba utakubalika kwa jamii kwa haraka. Hapana. Wewe mwenyewe tu kwanza jikubali kwamba hata kama nikivaa dera, nikivaa baibui, mimi mwenyewe tu najikubali kwamba nitakubalika tu. Sio mpaka uachie viungo vyako vya mwili wazi ndio ujue kwamba nikipita sehemu fulani lazima nitakubalika na watu au watu wataniona wataanza kunishabikia. Hapana, haipendezi. Haipendezi kwa ukweli. Kwanza mavazi kama hii ni ya kuvaliwa kama uko beach, tena uko beach ndani ndani. Sio kuvaliwa kama hivi hadharani, mtu unapita kama barabarani, mtu amevaa kimini, mapaja yote wazi. Yaani kimini kile kimini haswa. Sababu kuna vimini na kuna vile vya hadharani. Yaani mtu mpaka yani mwanamke mwenzio akipita mwenyewe unashtuka. Hichi nini sasa, yani kutuzalilisha, yani haipendezi kwa kweli. Vaa, jiheshimu mwenyewe, sio mpaka mtu unapita unaanza kukosolewa. Unajua maneno ya watu mengine sio mazuri. Kila mtu ana mdomo wake, mwingine anaweza kusemea hivi, mwingine kusemea hivi, ah mashallah akapendeza. Lakini mwingine anaweza kusema mm. Yaani kila mmoja ana mdomo wake in short.
Kwa hiyo mtu ajikubali tu mwenyewe tu, sio mpaka kujizalilisha, haipendezi.
Bana, tumesikia na nadhani walengwa hasa wamepata huo msumali wao wa moto. So far tunataka kutengeneza jamii ambayo itakuwa inafanya vizuri kimaadili na inafanya vizuri katika mambo mengine ambayo kimsingi yanainua taifa na mambo mengine kuendelea. Hii ilikuwa ni Miujiza Televisheni, televisheni yako ya kimtandao bora kabisa, na nikwambie kwamba endelea kuwa nasi, subscribe, share, lakini comment, uzidi kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Dada Ruti, asante sana.
Asante.
Jamani wote mnakaribishwa jamani kwa Dada Ruti, anafanya miamala kama hivyo. Yes, na kwa unyama sana. See you next time guys.